Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikupe siri kubwa sana. Kwa nini unaumwa? Kwa nini unashindwa kupona maradhi yanayokusumbua? Pengine umekuwa ukihangaika sana kutafuta dawa, kuzunguka vituo mbalimbali, wataalamu mbalimbali, kutafuta matibabu ya tatizo linalokusumbua, lakini unaona unashindwa kufanikisha. Kitu kikubwa kinachosababisha unashindwa kufanikisha ni kimoja tu, nacho sio kingine ila umekosa upendo ndani yako. Tulio wengi, chanzo cha matatizo yetu ni kwa sababu hatuna upendo. Tuna roho mbaya, tuna visasi, tuna visilani. Hivi ndivyo vinasababisha tunakuwa na hali mbaya, tunakuwa wagonjwa. Kwa nini? Acha nikupe mfano mdogo. Nafikiri tulio wengi tumekuwa na watoto majumbani. Kama hatuna watoto, tumekuwa tukiona watoto. Mtoto unaweza ukamchapa viboko. Sasa baada ya nusu saa akaja akakukumbatia, amesahau yale yote yaliyotokea pale nyuma. Muda wote utamuona mtoto akitabasamu, labda tu kama kuna shida nyingine, lakini watoto mara nyingi sana wamekuwa wakitabasamu. Watoto wanaotabasamu unakuta hawapatwi na maradhi. Sasa hata wewe ukiishi kama mtoto, yani kuchukua vitu kikawaida, mtu akikutukana, kani umefanya, umeumia nini, ukamwacha, ukaendelea na maisha yako, lisikae moyoni mwako, hautakuwa na shida. Lakini shida kubwa inakuja kwa sababu tumekuwa na tabia ya kubeba vitu. Mtu kakutukana umeweka moyoni, mtu kakufinya umeweka moyoni, mtu kakufanya hivi, zile roho mbaya, ile tabia ya kushindwa kusamehe wengine ndiyo inatutesa sisi. Ukikosewa ukashindwa kusamehe, unayepata shida ni wewe, sio yule aliyekosea. Sasa utakuta mbona naumwa, mbona pressure inapanda, mbona hivi, mbona mambo yanatokea. Yanatokea kwa sababu umeshindwa kusamehe, umekosa upendo ndani yako. Hebu fikiria mimi na wewe kwa jinsi tunavyomkosea Mungu kila siku. Tunafanya maovu mangapi? Lakini Mungu ametuacha. Tunaona tunaamka tukiwa na amani, na Mungu ana amani kutuelekea, tukimuomba anatupa. Kumbe na sisi tunavyoishi na binadamu wenzetu hawajakamilika kama ambavyo mimi na wewe hatujakamilika. Sasa tusibebe matatizo ambayo tunakutana kutokana na ile kuishi na hawa wenzetu. Mtu akikukosea mwambie, lakini msamehe. Kuna mwingine anashindwa kukwambia nisamehe, lakini wewe ni wajibu wako kumsamehe. Ukimsamehe unakuwa na amani wewe. Ukimsamehe unapona wewe. Ukimsamehe unakuwa huru wewe. Ukimwonyesha mtu upendo utakuwa na furaha, huwezi kuumwaumwa. Sasa wengi hatufahamu hili. Tunafikiri magonjwa yanakuja kwa sababu ya vitu vibaya vinavyotokea. Hapana, magonjwa yanaanza ndani yetu kwa jinsi ambavyo tunachukulia mambo, kwa jinsi ambavyo tunachambua mambo, kwa jinsi ambavyo tunafikiria mambo. Hivyo ndo ugonjwa tunaotengeneza. Ndo maana ukijisemea ndani yako, mimi siwezi hiki kitu, kakaa hivi, hutakaa ukakiweza. Kuna mwingine shuleni alikuwa anaogopa hesabu. Mwalimu wa hesabu akifika anaandika andika pale, yeye anaona tayari ni ngumu. Hata ukimwambia 10 mara 2 ngapi, anakuambia mbona ngumu sana. Sio kweli, kwa sababu ni ngumu, ila ameshaweka akilini hiyo tatizo. Ondoa roho mbaya, ondoa visasi, ondoa yote yale mabaya ambayo unafikiria kuwaelekea wengine. Kuna mwingine anasema, unajua bwana yule fulani mchawi sana. Yaani ukimwona yule fulani unamkasirikia kwa sababu unafikiri ni mchawi. Lakini tukwambia prove huyu mtu ni mchawi, hauna, ni kitu unafikiria ndani yako. Sasa utakuwa unatengeneza uadui kati ya wewe na yule. Mtashindwa kusalimiana, mtashindwa kuongea, amani inaondoka. Amani inaondoka. Kesho ukiumwa kichwa unafikiri ndio yule mchawi ananisumbua. Kumbe ni mawazo yako, ni roho mbaya yako kwa kukosa upendo kwako. Hata kama mchawi msalimie. Hata kama hakupendi we mpe salamu, uwe na amani kumwelekea. Ye mwenyewe atajiona, mbona sasa naweka vita na mtu ambaye hana vita na mimi.
Utajikuta unakuwa na amani, utakuwa na maisha marefu, Mungu anakusaidia, wala huumwi. Angalia vichaa. Kichaa anakula jalalani, lakini haumwi, unamwona naenda tu. Wewe nenda kale jalalani, kesho uko hospitali umelazwa. Kwa nini? Unavyokula jalalani unakuwa unawaza kwa hapa labda kuna bakteria, kuna nini, kuna nini. Yale mawazo ndio yanatengeneza ugonjwa. Kuna watu akinywa maji yasiyochemshwa tumbo litamuuma vibaya mno. Na kuna watu tangu wamezaliwa mpaka leo labda wana miaka 50 hawajawahi kunywa maji ya kuchemsha na hawaumwi matumbo. Ni nini? Ni perception. Yaani ukishahisi kuwa nimefanya kitu ambacho sio sawa sawa, akili yako inajituni tofauti na unajikuta maradhi yanakuja. Sasa achana na hayo kujituni tofauti, ishi maisha yale ya kawaida, jifikirie positive, acha kufikiria zile negativity. Yale yanayokuudhi, yanayokukwaza, achana nao. Likitokea liache hapo hapo, utajikuta umepona. Hakuna ugonjwa wa kisukari, chochote kile hakitakusumbua kwa sababu utakuwa na amani. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana hapo, na nafikiri kuanzia leo utakuwa na afya njema hapo nyumbani, na unakwenda kuwasamehe wale wote ambao wamekukosea. Na kama wewe umefanya kosa, mwambie mtu naomba nisamehe. Ukisema hilo neno unapona. Kuwa mwepesi kusamehe, lakini vile vile pale unapotenda sio sawa sawa, omba msamaha, watu wakusamehe. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Ukiwa na amani na furaha, utakuwa na afya njema. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.